Zimeenda safi kabisa, kila mtu hapo kaondoka kiroho safi, yani kila mtu anafurahi, burudani ya kutosha. Mechi za ligi tunaombeni muwe mnakuja na pilau, ubwabwa, kachori, si vitu gani, njooni uwanjani, piga mguu hivi, umeelewa? Ndio la kuona angalia mechi, kwa sababu kuna burudani nyingi sana.
Sio kwa wachezaji.
Kwa wachezaji bana, walioanza, waliomaliza, na paka kuna fundi mwingine alikuwa na vinywele vyeupe hivi. Yule jamani balaa sana, tumemtunza kule, tunataka Azamu. Umeelewa? Azamu ambieni wamemchukua yule nani mla sukari yule, atakuja kujuta.
Fundi huyo.
Fundi Fundi gani?
Faila Sufi.
Mafundi wale pale leo umeona wewe mwenyewe.
Faila Sufi. Toto anaupiga mwingi sana.
Mule hamna Mule hamna fundi, hamna fundi.
kufanya mabalaa huko.
Mule hamna fundi kabisa. Fundi Jonas Mkude nungu nungu. Yule ndo fundi.
Anafanya balaa.
Ndio ndo Casemiro kwanza. Kwanza ndio Casemiro. Kule Msimbazi, kule Msimbazi, kule sio kwake. Kule sio kwake yule Mkude. Kwake Jangwani. Yule kaja nyumbani.
Kwa wananchi mmefurahi.
Furahi sana kumuona Mkude. Ule Mkude.
Hata kama Mayele hajakuwepo nyewe safi. Kibangala.
Pale kama yuko Kibangala, hayuko Mayele.
Nani Mkude?
Uliza na Mkude, uliza na Mkude. Uliza huyo. Uliza huyo. Uliza huyo.
Polo. Polo kuhusu Mkude.
Nisikize kwambie, hii ndio Bongo. Mkude akiwa Simba ni mzee, akija Yanga ni kijana. Nisikilize.
Wanaposema au?
Kipindi Mkude yuko Simba walikuwa tuambia Mkude ni babu.
Wakina nani?
Kaja leo Mkude ana miaka 17 pale.
19 kama namba yake.
Nisikize. Hii ni nchi ya ajabu. Nisikize nikwambie. Tuwa tunawaambia Yanga wafanye usajili. Yanga amekuwa anamtegemea Mkude sasa hivi. Yaani mchezaji ambaye Simba anakaa benchi, Yanga anakuwa star. Nchi ya ajabu. Nisikize, nawaambia kitu kimoja.
Unawaambiaje?
Dirisha la usajili halijafungwa. Sawa, hichi kikosi cha pili Yanga apige chini chote. Asajili wengine.
Kwamba huna ulichokiona.
Cha kwanza butubutu.
Kuonyesha kitu.
Hamna kitu. Nisikilize jamani, nisikilize. Tulia, tulia. Mimi nachoahidi. Tulieni kwanza.
Mwacheni kwanza aongee alichokiona yeye.
Mimi nilikuwa VIPB pale, nimewachangia 40,000. Sawa. Katika ile 40,000 wachukue wakamwombe samahani Mayele arudi Bongo. Nisikilize. Yanga msimu wa mateso umefika. Dirisha halijafungwa. Wakipuuzia kauli zangu.
Ukiongea na wanaume
Tulieni. Wakipuuzia kauli zangu, msimu ujao utakuwa ni msimu wa mateso kwa Yanga.
Kwa maana gani?
Yanga hawana kikosi cha kuingia klabu bingwa.
Acha bwana.
Kile
kikosi cha leo.
Tulieni.
Kikosi hiki cha leo.
Hichi kikosi cha Yanga ni cha Azam Federation Cup. Cha Azam. Yaani yale mashindano ya
kina Skudu.
Mapiano. Unataka ngoja
Hata bosi anajua.
Tulia. Tulia, tulia. Yanga wanahitaji madensa, Yanga wanahitaji wachezaji.
Fundi.
Madensa. Wale mapiano. Haya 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 mapiano.
Lakini na Boris anajua.
Nisikize ngwambie. Timu ya mpira inahitaji ushindi. Sawa.
Tumeshinda kwanza leo. Endelea endelea sasa.
Hebu niambie lakini kwa tamasha wewe ulivyoliona lote kiujumla.
Tamasha limepoa. Tamasha limeboa.
Kwa vipi?
Aliyeamsha kidogo ni yale mafataki. Cha maana nilichokiona leo ni yale matamasha. Nani mafataki yale? Hamna kitu.
Sasa kama wewe mtani wako unamwambiaje?
Tarehe 6 tunajaza uwanja saa 4.
Ule uharo.
Sikiliza, klabu ya Simba. Klabu ya Simba. Sikiliza, tunafanya matamasha ili mashabiki waje waone usajili wetu. Hatutegemei viingilio.
Tumefurahisha na kikosi kizuri. Yaani kikosi kizuri ndicho nacho. Mwambie Kolo ongea ukweli. Yaani kwa kikosi alicho.
Jamani sikilizeni, tusikilizane. Mimi naongea na mmoja mmoja. Kilichokufurahisha
ni kikosi tulichosajili, ni kikosi kizuri. Tumepata kikosi imara kwa sababu kinaonesha tu wazi watu, yani tumeingia nani kambini. Tuna siku 11, lakini maajabu aliyoonyesha ni maajabu gani? Wenyewe kuweza wataweza kwa Yanga hii. Tena mjipange.
Nani Ambaye kaubonda sana au umefurahi?
No. Yaani staili zake tu zimenifurahisha.
Nani wewe? Yes. Furahisha sana.
Nimekwambia.
Sio nasema kwamba eti mnafurahia mapiano tu.
Mapiano kacheza mapiano pale. Kaonesha ball. Kaonesha mpira.
Wanaume tuonane.
Wanaume tuonane Tanga. Kama mna ujanja huo. Mnasajili nani? Mnasajili wabovu. Wabovu hao ni wagonjwa ambao wana miezi mitatu. Ni majeruhi, nyewe ndio mmeenda kusajili.
Nani huyo? Nani?
Sijui nani nani huyo, sema tumemficha sijui.
Hii inasajili mtu inafuata ile inasuka nywele. Inatengeneza nywele ndio inachukua. Alafu inachukua ile mtu ambaye ina mtindo wa Kimasai. Kwa Kimasai sukuru unajua ile mkia ya ng'ombe. Ng'ombe hata kama nakula nyasi huku, mkia anafuata sehemu inapiga sehemu sahihi. Kwa hiyo ndio ile sukuru ndio
Mheshimiwa Post.
Nisikilize kwambie.
Mheshimiwa Post.
Mimi inategemea na malengo ya klabu ya msimu. Yanga wamesajili wachezaji wa niaba ya kupewa burudani na burudani tumeiona, ila makombe watuachie sisi. Ubingwa
Kombe gani?
Mmesikia jamani?
Tumepigwa goli 17 yenyewe. 17 kwa 1.
Pisha jezi ya Yanga mwenyewe.
Tuwe brother. Kule Uturuki tumepigwa goli 17. Mbona uongei?
Unayo baba.
Hamjapigwa goli 17.
Kibegi tumekiona.
Kibizi, umechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.